Tukionana tunafurahiana.
Okay.
Yeah.
Na katika labda mazungumzo ambayo mliwahi kuzungumza na marehemu, ni mazungumzo gani ambayo mlikuwa mkiongea sana?
Haikuwa katika level hiyo kusema kwamba kuna mazungumzo ya mara kwa mara. Yeah. Lakini tunafahamiana, yani ni watu ambao tukionana tunafahamiana, tunacheka.
Ila mlikuwa mnapata nafasi. Okay.
Yeah.
Mara mwisho kuonana na marehemu ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo, sitaki kuwa mwongo. Ni muda kidogo.
Lakini mlikuwa akiona kitu kwenye akaunti yako lazima akuulize.
Ana comment na comment kwake.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mitandao imeturahisishia maisha sasa hivi. Unaweza ukawa huonani na mtu lakini kupitia mitandao umemwona amecomment, wewe umecomment, mnaona kama mnaonana. Yeah, kwa hiyo maisha yanakuwa yanaendelea, yamerahisishwa katika namna hiyo.
Kweli, na kipindi ambacho kulikuwa kuna matukio yako yale, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukupa support kwa kitu fulani ya kuzindua vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukivizindua.
Yeah. Matukio gani?
Uliwahi labda kutamani na yeye awe mmoja kati ya watu ambao watafanikiwa kuonekana kwenye reality show zako ambazo unazifanya kwenye TV yako?
Na hayo ni mambo mengine ya tofauti.
Na pengine labda kwenye hili pigo unahisi kwenye industry ya waandishi tumepoteza mtu wa aina gani?
Tumepoteza mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa, na sio wakubwa tu, wakongwe. Nikisema wakongwe, Dida ni mmoja kati ya waanzilishi tangu enzi hizo. Ametoka Times, tumeona ameenda Wasafi, lakini bado yuko kwenye piki yake ile ile na anaendeleza gurudumu kama ambavyo alikuwa akifanya huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kumudu vizazi vyote, yani kuanzia kule alipotoka mpaka akaja, na anaenda na wakati, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yeyote kama ambavyo umeona anafanya kazi na kina Juma Lokole na wanaenda sawa. Kwa hiyo Dida ni wa kizazi kilichopita mpaka cha sasa, na nina imani kama angeendelea kuwepo, ina maana angeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Yani sikuwa namuona kama ni mtu wa kumaliza sasa au wa kustaafu mapema, kwa sababu ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ni mtangazaji mkubwa na ni mkongwe ya.
Hivi labda tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Dida ama akawa nusu ya Dida labda.
Duniani bahati mbaya sio Dida tu, hakuna mtu anayeweza kuwa mtu yoyote. Mungu ametuumba kila mtu ana upekee na utofauti. Ulivyo wewe, hiyo uwezo wako ni mkubwa au mdogo ni wewe. Alivyo mwingine uwezo wake ni mkubwa au mdogo ni mwingine. Kwa hiyo Dida tumeshafunga ukurasa wake, hakuna Dida tena. Kwa hiyo kafanya kazi yake ambayo amekuja kuifanya, kamaliza. Kwa hiyo atapatikana mwingine of course, kwa sababu maisha lazima aendelee, ambaye yeye atakuwa yeye, lakini hatakuwa Dida. Yeah.
Na pengine labda kwenye enzi za uhai wake uliwahi kufikiria awe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yako, kutokana na wewe ni mmiliki mmoja wa kampuni kubwa sasa hivi?
Ni mtangazaji mzuri, of course, ni mkubwa. Sijawahi kusema nimefikiria au sijafikiria, lakini ninachosema tu namu appreciate kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa. Yeah.
Na kwa upande wako, nini unaambia watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, hasa Juma lakini pia Idris, nini unawaambia kutokana na hichi kilichotokea?
Nawapa pole tu kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimzoea zaidi, wako naye zaidi kila siku. Unajua hiyo ni familia nyingine pia. Mbali na familia nyumbani, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha na wanakuwa familia. Kwa hiyo kwa kazini ile ilikuwa ni familia yake ambayo ina pengo kubwa, kwa sababu kuna yale mazoea yao ya kila siku. Kwa hiyo nao ni watu ambao wamefiwa kwa namna kubwa, ukiachana na watu wake wengine wa karibu. Kwa hiyo nawapa pole, Mungu awape nguvu. Wanasema Mungu hakosei. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Neno moja kwa mtoto wake Samira, nini ambacho unamwambia sasa hivi kama mama?
Mungu ampe nguvu. Tunamwombea, ni mtoto mdogo bado ambaye bado anahitaji malezi ya mama na makuzi ya mama. Kwa hiyo Mungu ameona imefaa kumchukua mama yake. Kwa hiyo hakuna makosa kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri. Hicho ndo ambacho tunamuombea, hakuna cha zaidi. Yeah.
Neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje kutokana na pigo zito ambao wamekutana nalo?
Nadhani ni hilo hilo, hakuna zaidi. Nawapa pole tu. Yeah. Asante.
Kwa kumalizia, wewe ni mtangazaji nguli au tuseme wa muda mrefu sana, inawezekana una experience kubwa sana juu ya kutatua tatizo linapojitokeza ghafla.
Pole na
Kipindi cha Mashamsham kilichokuwa kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole na Idris Kitaa kimepata pigo kubwa sana. Ni nini wanaweza wakafanya ili kuweza kurudi kwenye mstari, kuweza kufanya kusahau kwa haraka au labda kurudi kwenye mfumo ule ule ambao waliachiwa na marehemu?
Sasa hayo ya ofisini kwao kidogo mi hayanihusu.
Kwa experience yako wewe kama
Hata kama una experience haitakiwi kuvuka mipaka kwenye maisha. Yaani sio kila experience ambayo unayo huwa unashauri tu hata ambapo hauhitajiki ushauri wako. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Wasafi na ni management yao ambayo inajua nini ambayo itafanya kuhusiana na hiko.
Aidha anajua nini kinafanyika au nini hakifanyiki, siko katika nafasi ya kuwashauri. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Hakuna cha kufanya isipokuwa kila mmoja katika nafsi yake na kila mmoja katika akili yake anatakiwa yeye mwenyewe aangalie na ajitathmini. Yani anapokufa mwenzio inatakiwa ujitathmini kwamba je, leo ameondoka huyu, inawezekana kesho nikaja nikaondoka mimi, na kitu gani nilichojiandalia kwa ajili ya maisha yangu ya kesho? Tazameni na tambueni ndugu zanguni, leo hii ikiwa kama mlikuwa mnatambua Dida ni superstar, superstar huyo leo amelala katika ardhi, amelala katika udongo, na alichoveshwa ameveshwa sanda. Yani sanda maana yake ameveshwa nguo nyeupe, na kila mimi na wewe tutaveshwa nguo, lakini pia amelazwa katika chini ya turab, chini ya mchanga, maana yake ndo malazi yake. Kama alikuwa analala katika kitanda kizuri, leo amelala katika ardhi, na huu ni usiku wake wa pili ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuhusiana na usiku wa kaburini. Usiku wa kaburini, ndugu yangu, usikie hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa uko peke yako na malaika wanakuja kukuuliza maswali. Ijapokuwa na jambo nimestaajabu, na ili jambo nitalisemea kwa jamii ili tuweze kupata faida. Hakuna jambo limetia dosari na limetoa dhiki kubwa sana katika maisha ambayo tunaendelea haya hivi sasa. Wakina mama kwenye msiba wa Dida wamekuja mpaka mazikoni, yani mpaka tunakwenda makaburini, tunakwenda na mwili, wakina mama nao pia wanakimbiza. Yani ina maana kana kwamba hawaamini kuhusiana na lile tukio la kufa. Mimi hapa nataka niweke jambo gumu katika mambo magumu sana. Tupende tutakavyopenda, lakini tutambue ya kuwa ndugu zanguni, Uislamu umeweka utaratibu, Uislamu umeweka mfumo. Ndugu yetu alipoondoka, maana yake wenye haki ya kumsindikiza na kwenda kumweka huzuni ni wanaume. Inakuwaje leo hii wakina mama nao pia mnapita, kwa maana ndio mmefiliwa sana kwa kiasi gani? Hapana, Uislamu unatuelekeza namna gani tunatakiwa tuishi vizuri kule ambapo tunatakiwa tuishi, ndivyo tunatakiwa tuendelee. Lakini pia ajabu iliyoje sasa hii, baada ya sisi wanaume kuzika, tumefikia kila kitu na dua zimemalizika, wakina mama pia walikuwa hapo getini wanasubiria makaburini, pia wakalazimisha na wakaingia tena. Yani kana kwamba tunafanya vitu ambavyo havipo katika Uislamu. Yani tunafanya vitu ambavyo vinatia dosari kwa kiasi kikubwa sana. Hebu nikwambie ndugu yangu mfano uliokuwa hai leo, hata kama utaenda kuliangalia kaburi lake hivi, kama ndio uamini kama amekufa, yani maana yake, hebu tazama tu ule mchanga ambao aliwekewa, yani je, utamfufua tena arudi kuwa hai? Yani unaweza kumfufua Dida tena arudi kuwa hai? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, na ndiyo maana Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola anamwambia innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni mfu na wote waliokuwa wanakufuata nao pia watakufa. Yani Dida maana yake amekufa, lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa. Wewe ni nani ndugu yangu? Unachotakiwa ni kumuombea dua ndugu yako anapokuwa ameondoka. Hutakiwi kufanya masala mengine, kwa sababu kaburi, ndugu zangu, tunaambiwa imma kaburi ni raudha min riyadhil janna, kaburi linaweza ikawa ni bustani katika mabustani ya peponi, lakini pia kaburi linaweza kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Nani wanaweza kutengeneza kuwa kaburi kuwa ni bustani? Ni mimi na wewe katika kutenda yale ambayo yalikuwa mazuri. Lakini pia inawezekana sisi ikawa ndio jambo la kumtengenezea ndugu yetu jambo gumu katika mambo magumu sana, kwa sababu Mtume anatuambia udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim, tutaje mazuri ya ndugu yetu yoyote ambaye aliyekufa, lakini tunyamazie yale yote ambayo aliyofanya katika mabaya. Kufanya haya matukio maana yake inapelekea sisi kuto kujua utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atuzindue katika kuijua haki na Mwenyezi Mungu atuondoshe katika batil.
Sheikh Kandauma, labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi kwenye vyombo vya habari, unatamani kusema kitu gani?
Naam. Naam.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Dida akiwa amepostiwa zaidi mara nyingi, ukipita kwenye peji hii unakuta akapostiwa yeye. Labda tafsiri yako kama shehe ni ipi?
Tafsiri yake ndogo, kwa maana aliweza kuishi na watu vizuri. Ukiweza kuishi na watu vizuri, ndugu yangu, itakuwa hadithi nzuri baada ya kufa kwako. Na ndiyo maneno ambayo amesema mshairi katika maneno yake, wewe unatakiwa uishi katika dunia, kuishi katika vizuri, ili baadaye watu wakuhadithie katika yale yaliyokuwa mazuri. Usije ukakubali unaondoka katika ardhi watu wakakusema vibaya. Kuna malaika wanaandika. Hili ni funzo kwetu sisi, lakini kubwa zaidi, hata wakuposti watu mara elfu mara elfu, lakini kubwa katika kuposti wa kuombea dua.
Wasije wakakuangamiza. Kule kumposti maana yake tunatakiwa tumuombee dua mwenzetu ili Mwenyezi Mungu amsaidie katika safari yake.
Asante na pole sana.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atubarikie.
Asante.